Tukamsubirie.
Mhm.
Sie tena sawa. Tukatoka pale tukaenda mpaka pale kwenye mazoezi. Watu wanaenda saa 11 wapo, saa 12 wapo, saa 1 imefika tuko pale, saa 2 imefika tuko pale, saa 3 imefika tuko pale, saa 4 imefika, saa 5 mpaka pale pako wazi, hamna mtu, ule mtu ajaja.
Bwana we.
Nikaambia sasa twende kituo cha polisi, masaa 24 yashafanyaje? Yashapita. Tukaenda kituo cha polisi tukatoa taarifa, mwanetu alichukuliwa na mtu fulani jana muda fulani, hajaonekana mpaka muda huu na simu ipatikana. Shanielewa vizuri?
Ndio.
Karudi nyumbani sasa. Msikitini wapi? Aidha Aziza ashapagawa. Mimi mwenyewe napata mawazo. Napata mawazo sielewi mtoto yaani kisha linalotokea pale alifahamiki mtoto kaondoka mazingira gani?
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Haifahamiki mtoto kaondoka mazingira gani. Anatangazwa huku, anatangazwa kule, ile siku ikapita mtoto haonekani wala mwanaume haonekani.
Aisee.
Nikamwambia Aziza sio kule, twende kituo cha ITV tukatoe taarifa. Tukaenda mpaka ITV.
Eh bwana, nenda kutangaza kote.
Tukaandika tangazo, tangazo likasomwa. Shanifahamu eh?
Ndio.
Kwenye redio, kwenye nini tukatangaza. Mtoto alitoka nyumbani na baba yake wakufikia siku fulani siku fulani. Hiyo sasa hivi tunaongelea ni siku ya 4 na siku ya 5.
Pako kimya, simu hazipatikani.
Tunamtafuta kila sehemu, pako kimya. Simu haipatikani na taarifa kutoka pale, anatangaza mazoezi kutoka ile siku hajaonekana tena. Imekuwepo balaha. Ni tunamtafuta mtoto, tunabandika vibandiko mpaka barabarani, amepotea, anatafutwa, amepotea. Siku ya 6 ile imefika. Yaani sasa tupo sasa, hatuelewi ni mzima, ni mtu kashakufa, yaani hatuelewi kilichotokea. Kanielewa vizuri?
Mambo sasa yamezidi kuwa mazito sasa kwa Aziza.
Mambo yamezidi kuwa mazito. Aziza ndiye anapigia kwa simu kwa mchungaji, kila mchungaji anamwambia nimeonyeshwa hiki, nimeonyeshwa huyo mtoto yupo, usiogope, atakuja. Tumeonyeshwa huyo mtoto yupo, usiogope, atapatikana. Mimi sasa nashindwa kuelewa kwa sababu ingekuwa hilo swala linaonekana kama sio tukio la kishirikina, ni kama tukio la mtoto kuibiwa, yaani mtu kamuiba mtoto ote ote. Yaani ninavyoamini mimi kwenye kichwa changu,
Kwa jinsi ambavyo alivyomchukua chukua.
Yaani kwamba sio kwamba eti ni mtu si kafanyaje, hapana. Mimi naamini tu ni mtu labda, yaani ni mtu tu kamuibia mtoto, lakini kwa nini amuibie mtoto Aziza?
Haijakaa kichawichawi yani.
Yaani haijakaa hivyo, yaani mimi najaribu kujiuliza, yaani kuna kitu gani? Alafu unajua kuna mtu anaweza akakuibia mtoto halafu ukafanyaje? Yaani akakuibia mtoto alafu ukajiuliza labda anaziki, atataka hela ndo apate mtoto wake, kuna kitu anakitafuta, lakini ukimwangalia huyo mtu hamna, kama hela anazo, ni mtu ana shughuli zake. Yaani ujaribu kutafakari sababu ya huyo mtoto kupotea, swala linakuwa ni zito, yaani unashindwa kupata picha kamili, yaani imekuwepo kama vipi. Ikapita ile siku. Siku ya 7 imefika asubuhi, tukapigiwa simu kituo cha polisi. Tukapiga kile kituo ambacho tulienda kutoa taarifa sasa.
Ndio.
Tukapigiwa simu hapo, tunaongea na watu fulani, ehe, kwa sababu pale tuliandika namba zetu wote wawili. Kwa hiyo ile simu ilipopigwa nilipigiwa mie. Tunaongea na watu fulani waliotoa taarifa ya kupotelewa kwa binti yao siku fulani, tukamwambia yeye ndio sie, ehe, hapo mazingira yako yapoje, upo naye huyo? Nikamwambia eh, akaniambia nakutumia message. Akanitumia message, akaniambia sijui utanichukuliaje, lakini jitahidi kulihendo. Akaniambia leo asubuhi kuna mtoto kaokotwa. Wale watu wanaenda kwenye dua, kwenye nini, kwenye swala ya asubuhi saa 11 wamemokota mtoto pembeni ya barabara kwenye mtaro. Kwa hiyo tunaomba muende mkaangalia kama ndio mtoto wenu, mnafanyaje, mnamtafuta. Mimi nasoma ile message nakwambia natetemeka. Alafu kumbuka hapo natakiwa nitengeneze mazingira Aziza asifanyeje?
Asijue.
Asijue.
Hapo sasa kazini tena hapaendeki.
Ehe.
Toka hilo tukio lilipotokea, mimi nipo na Aziza bega kwa bega. Basi tumeendelea na shughuli zetu, tumeendelea na pale hivi hivi, na sasa nitakuwa nimwache yule mtoto, mimi sinamjua. Kwa hiyo nitakuwa nifanye vyovyote vile nimwache Aziza, mimi niende nikaangalie ule mwili. Hapo tushaambiwa upo hospitali gani? Tunaambiwa Amana. Mtu kachukulika toka okota mtaa, yaani pa kule kule mtaa, kule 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 anapokuwa anakaa Aziza.
Ndio.
Ndio maeneo hayo ambako mwili umefanyaje, mtoto amefanyaje, ameokotwa kwenye makaravati. Makaravati tunayajua.
Ya yale madude ya kutengenezea barabara yale kama mitaro hivi.
Ehe. Kaokotwa, watu walimuona asubuhi. Basi uko sehemu gani? Uko hospitali fulani. Nenda ukafanyaje, ukaangalia. Nikamwambia Aziza, sasa kuna kitu kimoja kilikuwa cha muhimu sana cha kukisaini, naenda kusaini mara moja, nafanyaje? Narudi chonde chonde, usitoke ndani. Unajua watu watakunyima chakula, lakini sio umbea hivyo au habari.
Ndio.
Sasa muda mwingine mimi nawaza niende kule nikaangalia huo mwili, lakini kuna kitu kingine kinaniwazisha, huyu hata akitoka akienda dukani, hiyo story ilivyotapakaa, lazima atapewa.
Ndio.
Kwa hiyo hamna namna ya kusema tu mtu atafichwa hichi kitu muda mrefu. Ni tunanunua tu muda mfupi, lakini hichi kitu atafanyaje? Atakigundua. Nikatoka zangu pale, kwanza nilipanda pikipiki kwa sababu gari nilikuwa naona siwezi kuiendesha, alafu itanichelewesha. Nimeenda paka pale polisi, kwa sababu polisi alisema kwamba tupite kituoni alafu tufanyeje? Tuende wote na ule polisi. Kwa hiyo nimetoka na pikipiki mpaka pale kituo cha polisi, pale kituo cha polisi, polisi ndo huyu sijui ndo ni wale mapolisi ambao hawavai nini? Hawavai sare, wanakuwa sijui ndo afisa upelelezi sijui wanaitwa.
Ya, ndio.
Ehe, tumepanda kwenye pikipiki tumeenda mpaka pale hospitalini. Kajitambulisha pale, kataka kutambua miili ya watoto ambao si ameokota mtaa fulani muda fulani, sehemu fulani, tukaletewa. Kuletewa ile maiti ni yule mtoto wa Aziza.
Yule yule kabisa.
Namjua vizuri, sijamfananisha chochote. Namjua vizuri, sijamfananisha chochote.
Alikuwa labda na majeraha labda ama alikuwa yuko tu kawaida?
Alikuwa yupo tu kawaida. Hamna kiungo ambacho kimetelea. Hakuna sijui jeraha wala nini.
Maskini.
Shanielewa? Basi pale tukawa tumeambiwa ule polisi turudi tufanyeje? Turudi nyumbani, tuendelee na taratibu zingine, tuangalie mama yake tunamweleza vipi. Basi mimi nikamwambia yule askari twende moja kwa moja mpaka nyumbani kwake tukamweleze. Hata na sisi tunavyorudi mtaani,
Kutokana na hali ambayo wewe unamfahamu Aziza.
Yaani mimi nisingeweza kwenda kuongea lile swala peke yangu. Alafu sasa kumbe lile tukio lilipotokea pale mtaani watu wanaolifahamu lile tukio ni wachache, sio kama ambavyo sisi tulitegemea. Yaani na wale wenyewe waliogundua swala la mtoto kupita ni yani ni wale watu wa asubuhi, wale watu sasa sijui nikwambie vipi.
Wale wanaojidamkaga, wale wengine wanaenda kuswali,
Wale wanaodamkaga ni wale watu wa saa 10, saa ngapi ndio waliogundua huyo mwili. Na kumbe ile story haipo kama tunavyoitegemea sisi, haipo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kuko kimya mtaani, hata watu hawaipige. Alafu kumbuka kule mazingira ya Aziza anayokaa ni kila mtu anakaa kwake, hamna magenge, sijui kuna magenge, sijui kuna kibanda hapa na hapa, sijui kuna nini. Tunajua mazingira ya vile kama vile Masaki, kila mtu anakaa kwake.
Kumepoa, umbea umbea, story story hazipo.
Yaani sio sehemu ambako kuna interaction ya watu kwamba huyu atakuja kuongea na huyu, huyu atakuja kufanyaje, sijui hivi hivi na vile, hivyo vitu hamna. Basi mimi nikashangaa mtaa upo kimya, tukakaa pale, afande ndo akaanza kuongea. Aziza wangu akili wangu akili wangu akili. Aziza anapiga kelele tena tena tena, mimi ndio ndo nampoza, nafanyaje, nampoza, maisha yanaendelea. Mimi sikubali, lazima nijue mwanangu kafa kwa sababu gani, sasa nijue hivi na vile. Kaamba sasa tukamchukua mtoto sisi tumzike.
Na huyo baba bado hapatikani na hajulikani yuko wapi.
Hapatikani na hajaonekana.
Inavyozidi kwenda tukafanya utaratibu pale, kwa sababu huo muda sisi tuliotoka pale ni kama ilikuwa saa 2 asubuhi, maanake mpaka kurudi kama saa 3 saa 4. Nikamwambia sasa tufanye juu chini kabla ya saa 10 mtoto akashafanyaje, kashazikwa. Ajibu mtu amwezi mkatoa mwili pale pale muda huo mpaka wenyewe wajiridhishe.
Okay.
Yaani masuala ya kipolisi tena sasa hapo,
mambo ya uchunguzi sijui nini,
mambo ya uchunguzi. Basi msiba tukawa tumeweka msiba siku ya kwanza, ya pili mwili haujaletwa, siku ya tatu, ya nne, ya tano ndo tukatoa mwili.
Ndio.
Pia tukazika, tukamaliza msiba, Aziza akawa mnyonge, yupo nyumbani hivyo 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 hivyo, huzuni inaendelea, kwa sababu kufiwa na mtoto inakuwepo, bora uwe na watoto wengine, lakini akiwa yule yule sio msiba mwepesi kupona haraka.
Yaani mtoto hata kama ukiwa na watoto wengine ni bado tu ni jeraha kubwa.
Tumekaa Ehe, ni jeraha kubwa. Hata sembuse na kama hivyo Aziza alikuwepo naye yule yule mmoja kama kidonge
Na ndo ambaye alikuwa anamhangaikia mpaka makanisani, anataka kujitoa huko kwa sababu yake.
mpaka huko makanisani. Ehe. Aziza akawa kama anakuwa mwenda wazimu, hataki kitu chochote, ananichukia mimi mwenyewe, yaani kila kitu ananiona mimi chanzo, yaani anakupa amekupa na mambo mengi na mambo mengi. Basi baada ya pale, kwa sababu tulimzika makaburi ya sita, hatukumzika si nyumbani wala watu, tulimzika sita. Tumekaa kama siku, baada ya kumzika tumekaa kama siku 4 hivi. Mimi nikawa nimeenda Mlimani City, nilikuwa nimeenda kurudisha simu nilonunua. Nipo Mlimani City pale pale napobadilisha simu, kama ile simu ambaye kama mita kama si mita 5 hivi mbele, nikamwona yule mwanaume, mwanaume wa Aziza. Nikaacha ile simu pale, nikawa napita haraka haraka ili nimfikie, lakini nilipokuja kumfikia kumwangalia, ikawa nimemfananisha sio yule. Basi mimi nilivyorudi pale nikaenda kwa Aziza, basi nikamchukua Aziza, basi hata akatengeneza hata nywele toka ule msiba, basi amekuwepo yuko vurugu vurugu, basi utengeneze hata kucha, yani najaribu kumexpose kidogo, hata afanyeje achangamke, lakini wapi, kawa mzito. Mwezi wa kwanza ukapita, wa pili ukapita, baada ya miezi mitatu, miezi 3 tena na sisi tukasikia tangazo. Kwanza alonipigia simu mimi ni rafiki yangu mmoja yuko Sumbawanga, huko alikuwa anasimamia ujenzi wa chuo kimoja kinatengenezwa Sumbawanga. Kanipigia simu kaniambia, mbona nimeona taarifa ya habari kuna mtoto kapatikana kama yule wenu. Kapatikana sehemu gani? Akanambia kapatikana wapi? Kapatikana wapi hapa Mtoni Mtongani kwa Azizi Ali.
Yaani mtoto akaonekana mwingine ambaye anafanana na yule.
Yaani wewe mkaka yani ni sawa mimi wewe si kama hivyo, labda niseme labda mfano wewe swaiba yangu mimi. Alafu swaiba yangu mimi nione posti zako status unaposti mtoto kapotea jamani, atakayefanikiwa kumuona. Alafu baada ya siku tena yule mtoto kashafariki, nikwambie pole swaiba, mitihani, msiba umeisha, kila mtu ameendelea na mambo yake. Mimi si nilishamwona yule mtoto kipindi umemposti kwamba anatafutwa. Mimi siku nipo naangalia TV nasikia kuna mtu kapatikana, kuna mtoto kapatikana sehemu fulani
akiwa hai,
akiwa hai, hajulikani ni wa wapi, mtoto kaokotwa tu barabarani,
na ni picha ile ile.
Na tulivyoelezea alivyovaa, ilikuwa ishapita miezi 3 kama mwezi unaofuata mwezi wa 4.
Yaani watu wanaelekea kusahau msiba.
Watu walikuwa wanaelekea kusahau msiba. Ushanielewa sijui.
Ndio.
Jamani, mitihani.
Dunia ina mambo.
Mimi kama dunia ina mambo. Mimi kama kumbe yule kaka ile picha aliipiga ili na yeye aliiposti kwenye kipindi kile tunavyomtafuta mtoto, na yeye aliichukua kwenye post na yeye akaiweka ili taarifa ifanyeje isambae vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo alipoangalia kwenye ITV aliposikia, alipokuja kurudia ile picha aliyokuwepo nayo ni mtoto yule yule, ndio maana akanipigia mie simu. Akanipigia simu akaniambia yeye hiyo taarifa nimepewa sasa hivi. Na mtoto ameonekana mtoni Mtongani kwa Azizi Ali.
Nikamwambia una uhakika unachokiongea? Nina uhakika kwa sababu mimi mtoto nimeenda kumtambua ni yule yule, na nguo alikuwa kavaa alizovuliwa ndo yule yule, ni taratibu za mazishi, tumefanya mazishi na Aziza mpaka tumemzika mtoto, ni mtoto wetu yule. Huyo anasema amepatikana tena ni mtoto gani jamani?
Na mama mtu mwenyewe Aziza amethibitisha kwamba yule aliyekufa ndiyo mtoto wake.
Kwanza mimi nikaona Ni mwanae, kwa sababu naye alienda kumwangalia. Unaelewa? Alafu yule mtoto pia alizaliwa na alama ile kama inakuwaga kama baka. Kuna alama fulani hivi hata watoto, kuna watoto wengine wanazaliwa nayo inakuwaga kama baka au unakuta na kama alama nyeusi. Alikuwa yule mtoto alikuwa na alama karibia na kwapani.